Bali upanga.
Bali upanga.
Mwenyezi Mungu alikuwa anamaanisha nini ya kwamba
Ehe. Sasa hapa
maana isije ikawa hivi vita ambavyo vinaendelea au ni kwa sababu watu au labda naelewa tofauti tena.
Sasa nisikize vizuri.
Haya.
Narudia, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, kuja kuleta amani bali upanga. Umeelewa? Sasa hii sentensi inaendelea. Hii sentensi kwa nini?
Inaendelea.
Inaendelea. Mstari wa 35. Kwa maana nilikuja, umekumbuka? Sentensi inapoendelea, maana inaendelea sentensi. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye na mtu na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Umeelewa?
Ndio.
Ameeleza amani ambayo hakuileta ni ipi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuja kuleta amani nilichokuja kukifanya, kwa maana nilikuja kumfitinisha. Si ndio? Kwa hiyo ina maana amekuja kufitinisha mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Umeelewa vizuri? Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa naomba nisikize vizuri. Leo Mpoki, ukisema leo nimeamini, ukakaa nikakuelekeza neno la Mungu kwenye familia yako, kuanzia baba yako, kama yeye hajaamini, kwa maana hajaamini maneno ya Bwana Yesu, hamtaelewana. Kama mama yako mzazi naye atakuwa mmojawapo wa waamini wa neno la Mungu lililo hai, hamtaelewana. Hata utatamkiwa maneno mengine kwamba hamtakuja kuzikana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu neno nikianza kuingia ndani kwenye sheria za Kristo, sawa? Wewe na binti yako, kama una binti, kama yeye hajawa tayari, hamtaelewana. Kwa anachokizungumza, yule atakayekuwa amempokea Kristo na kuzipenda sheria za Kristo zitakaa ndani mwake, na yule ambaye hajazipokea hawatakuwa kitu kimoja, watatofautiana. Umeelewa? Hata kama mtu ni baba na mtoto wake, ni binti na mama yake, lazima kutatokea shida. Ndipo amesema mtapitiana, mtapintiniana, mtakuwa hamtaelewana, hamtania mamoja, hamtakaa nyumba moja. Umeelewa? Nija kukwambia historia mpaka nimefika hapa, unaweza ukacheka.
Ndio hiyo msizani kama nimekuja kuleta amani duniani, bali upanga. Maana yake ni kwamba iko hivi, kwamba kumbe hii kuwe na amani duniani sasa, kwa lugha nyepesi ni watu waishi vizuri.
Waishi vizuri.
Watu waishi vizuri. Yaani kwa kufuata zile kwa mtazamo wako mwalimu, kabla hujaendelea, kwa kufuata zile taratibu ama zile sheria ambazo Yesu ameziweka watu wazifuate ili kuwe na amani duniani.
Safi kabisa.
Lakini kama watu hawawezi kufuata hayo yote hayo, maana amani hiyo hakuna. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba neno lake, maana neno lake Yesu lisipofuata, maana hapo amani hakuna, hapo ni upanga tu.
Watakaopatana ni wale waliopatana katika neno lake.
Lakini pia maana yake ni kwamba pia kwamba ni kama ukombozi fulani hivi kwamba kwa wale ambao watakaofanikiwa kufuata yale ambayo Yesu ameyasema, huenda pia wakaja wakawa ni tofauti na wale ambao hawajafuata mambo kama hayo. Kwamba neno lake ni upanga wakati mwingine useme kwa njia nyepesi.
Ndio unavyosema, ndio neno lake ni upanga. Ndivyo hivyo. Sio kwa njia nyepesi. Ndio lilivyoandikwa hivyo hivyo, ni upanga.
Neno lake ni upanga.
Ni upanga.
Kuja kukata yale maovu, yale fitna, chuki na nini, ni upanga ule.
Unajua, kwa mfano kuna kitu moja tulikuwa tunakiongelea hapa. Ukishamwambia mtu akae katika njia za Bwana, huwa anakugeuzia hata maneno mengine ili uonekane wewe mbaya.
I see.
Umeelewa vizuri? Sisi ambao tunachunga, tunazunguka au tunajaribu kuhubiri Injili, tunaona naongea na wewe hapa. Hapo tujaingia vitu vya kiundani.
Ndio.
Kama kuna mtu anajiita mtu wa Mungu, unaweza ukashangaa nikatukana kama nikasema nikapigwa hata kupigwa. Ndio maana hata wanafunzi wake walipigwa. Kwa sababu ya kusema nini?
Kwa hiyo katika mantiki hiyo, watu ni vipofu.
Ni vipofu.
Na watu wameuacha ule ukweli wowote ule. Kuna moja kauli watu wa jadi wao wanazungumza. Wanasema kwamba Kuishi vizuri watu jadi ya Mwami Lokoko hiyo. Kuishi vizuri sio kwa faida ya Mwenyezi Mungu, cha kwanza hicho. Mwenyezi Mungu alipoagiza watu waishi vizuri, hakumaanisha kwa faida yake yeye. Alipoagiza watu waishi vizuri ni kwa faida yangu mimi na jirani yangu na wale na yule. Ili kuepuka mifarakano, minini, matofauti, shida, vita hivyo ambavyo vinaendelea. Basi tunahitaji kuishi vizuri sisi kama sisi, yani kuishi vizuri. Hao ni watu wa jadi. Kwa kuishi vizuri sio kwamba ni faida ya Mwenyezi Mungu, ni kwa faida yetu sisi viumbe ambao tunaishi hapa. Kwa hiyo tukirudi Mashariki ya Kati, basi kwa jumla wake wote, kwa vyovyote vile mtu yote anavyoamini, vyovyote vile, watu ile misaafu wameishika bure,
Wameshika bure,
zile Biblia wamezishika bure kabisa. Watu hawajasoma vitu wakavielewa na wakaviishi. Kuna audio moja nilikuwa nazungumza siku moja, nitakutumia
Sawa.
WhatsApp. Haya, nilishazungumza siku moja mambo fulani hivi kwamba tunaowaona kumbe imezungumzwa kwenye Biblia bwana.
Ndio. Sasa kingine hapo Mpoki, nilikuwa nakutafutia kitu kingine, nakuelewa, nakusikia vizuri, nakuelewa ulikofikia. Sasa hebu unaenda kwenye Luka 12:49 uone hicho kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapo.
Luka 10 na ngapi?
12.
12 ngapi?
12:49.
12:49. Hii hapa.
Isome sasa usikie.
Nimekuja kuwasha moto duniani. Laiti ungekuwa umewaka tayari. Ninao ubatizo ambao inanipasa niupokee. Jinsi gani ninavyohangaika mpaka ukamilike. Mnadhani nimekuja kuleta amani duniani? Hata kidogo. Si amani bali ni utengano.
Utengano,
Na tangu sasa jamaa ya watu watano itagawanyika watatu dhidi ya wawili na wawili dhidi ya watatu. Baba atakuwa dhidi ya mwanawe, mwana dhidi ya baba yake, mama dhidi ya bintiye, binti dhidi ya mama yake, mama mkwe dhidi ya mke wa mwanawe, na huyo dhidi ya mwanamke wake.
Sasa umeona kwamba Kiswahili kilichozungumzwa huko amesema kuja kuleta utengano. Baada ya huyu akipata akichukua sheria hizi na huyu akabaki na msimamo huu, tayari utengano na kuwepo. Umeelewa vizuri? Hata kipengele hiki ndio kile cha Mathayo kule tuliyosoma.
Mathayo 2.
Ambayo tumesoma sasa hivi kwamba tukuja kuleta amani. Hii ilikuwa ni siku moja.
Mathayo 10 ile
Ila waandishi kila mtu aliandika kwa uelewa wake.
Okay.
Huyu ni Luka, alikuwa kipengele kile kile ulichokisoma Mathayo kwamba sikuja kuleta amani duniani. Nimekuja kuleta upanga.
Ndio, huyu moto.
Sasa huku kasema moto, kule kasema nini?
Upanga.
Upanga. Ni story moja hii. Hapo umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani hizi injili zote hizi ni kitu hiki kimoja, ila kuna mtu jinsi waandishi alivyoelewa. Kwa sababu alikuwa na nukuu ya Bwana Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa pointi kubwa kwamba amekuja kuleta utengano. Baada ya huyu kuishika iliyo kweli na huyu kushikilia misimamo yake. Ina maana aliyeshika kweli na huyu hamtafanya nini?
Hamtaelewana.
Hamtaelewana.
Kwa hiyo basi ngoja tumalizie kwa kusema hivi. Pale Mashariki ya Kati pale.
Ndio.
Kwa jinsi unavyoona wewe na utaalamu wako na kazi unayofanya ya kiutumishi.
Ndio.
Kuna ambaye ameshikilia kweli?
Pale nimesema hivi. Ushasikia jehanamu? Pale ni jehanamu.
Ulisema wale ni mapepo wote wale.
Mapepo wote. Yaani wale walipigwa upofu. Yaani wale hakuna wanachokielewa. Wale wanaenda kwa sababu pia kumbuka wakati tunasoma kitabu cha Wagalatia Hata kama ingekuwa hiyo sheria wasingeiweza, hata kama ungesema kwamba sheria bado ipo.
3 ile.
Umeelewa? Hata tungesema sheria bado nini?
Ipo.
Sivyo wanavyoipeleka. Umeelewa vizuri? Kwa sababu siliwashinda wenye mwili watu wote.
Ndio.
Hata kama tungesema sheria bado haijawahi kuondolewa, si ndio? Mfano tunazungumzia hivi. Japo ishaondolewa, bado asingeweza kutenda sawa sawa kwa sababu iliwashinda. Kwa hiyo hao wanaofanya hayo ni kwamba wamepiga upofu, haelewi kinachoendelea. Yaani ukisikia mtu sio anaombea huyo tu amekosa la kufanya, ni kwa sababu haelewi chochote.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani neno la Mungu inasema Mwokozi atakapokuwa ametoka Sayuni ndipo Israeli ataokolewa. Ndipo ataondolewa dhambi, ndipo ataweza kuliamini neno la nani? La Mungu, ndipo ataweza kukaa kwenye utaratibu wa Mungu. Lakini kwa sasa kwa sababu hajaondoka Mwokozi huku, hakuna kinachoendelea hata kitu kimoja. Yaani hao hakuna kitu.
Hakuna kitu Mashariki ya Kati.
Hakuna chochote kwenye masuala ya Mungu.
Hata mmoja wapo wale hakuna.
Hakuna. Yaani hakuna. Hakuna. Kwa sababu hao walichokishikilia
Sheria.
Mungu, kuna kauli moja ulizungumza. Yesu amekuja kutupa akili tuishi kwa amani.
Ndio.
Sio jino kwa jino, sio jicho kwa jicho.
Ndio.
Na akasema kama ndugu yake akikufanyia kosa usimjibishe kosa. Kuna sehemu moja, hebu twende na haraka kitabu cha Warumi sura 12.
Warumi 12.
Warumi 12, uone ninachokizungumzia hiki, Warumi 12. Kama hata Palestina angekuwa na makosa, uone Warumi 12 inavyosema. Warumi 12.
Hii hapa.
Umefika?
Kwa hiyo ndugu zangu,
Sasa nenda mstari wa 18.
18.
Anza
18. Kama ikiwezekana, kaeni kwa amani na watu wote. Wapendwa, msilipizie kisasi, bali mtoe nafasi kwa ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa kisasi, asema Bwana. Badala yake adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe kitu anywe. Maana ukifanya hivyo utampalia mkaa wa moto kichwani mwake, kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Umesikia?
Kwa kweli ndugu yangu hii ni balaa. Kama umesema kama Wapalestina wangekuwa na makosa bado wasingestahili adhabu hiyo.
Hakuna stahili.
Yani kama wangekuwa na sasa basi kwa maana hiyo ndio maana Wayahudi walimkataa huyu Yesu bwana.
Ndio.
Maana alikuwa anahubiri amani mno na wao amani hawataki.
Hawataki. Sasa angalia kinachotokea cha kutokujua. Mpoki leo mtu akija akakutenda jambo baya, wewe ukafuata neno jinsi lilivyo, ukamuombea na ukampenda japo amekutenda mambo ya ajabu kabisa, na hata amebomoa nyumba yako. Nataka nikuambie, kama alifanya kwa makusudi, si kwamba kwa haraka kwa kupotea tu kutokuwa na akili. Sasa Mungu akishuka anamaliza hapo hapo. Umeelewa vizuri? Ndipo akamwambia kwamba kisasi si cha kwako, kisasi ni cha nani?
Cha Mungu.
Wewe adui yako wewe muombee, tumpende, si ndio? Hata kama akiwa na njaa mlishe. Huyu aliyekutendea ubaya.